Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Maombi ni fursa ambayo tunatakiwa tuitumie kikamilifu sana, watu wa Mungu. Sisi sote ni watoto wa Mungu. Mungu anatuona sisi sote kama watoto wake wapendwa sana. Na haki ya kila mtoto ni kuomba mahitaji kwa mzazi wake. Hiyo ndiyo haki ya mtoto. Mfano mzuri hapo nyumbani una watoto wako. Haki yao ni kukuomba wewe kama mzazi wao mahitaji yao ya msingi. Hiyo ni haki ya kila mtoto, kwa sababu wewe mzazi ndio ambao umewaleta duniani. Kwa hiyo haki yao ni kukuomba wewe mahitaji yao ya msingi, na wajibu wa mzazi ni kutimiza mahitaji ya watoto wao. Ndivyo ilivyo kwa Mungu wetu. Mungu wetu ni baba yetu. Haki yetu ni kumwomba mahitaji yetu ya msingi, na furaha ya kila mzazi ni kutimiza hitaji la mtoto wake. Furaha ya Mungu wetu wa mbinguni ni kuyatimiza mahitaji yetu, kwa sababu furaha ya kila mzazi ni kuona mtoto wake anafurahi. Kwa hiyo furaha ya Mungu wetu ni kutimiza mahitaji yetu. Hivyo nawasihi kuweni na ujasiri, mwendeni Mungu kwa moyo wa ujasiri. Ni baba yetu, na unapomwendea Mungu kwa ujasiri na kumweleza mahitaji yako yote, Mungu anafurahishwa sana na kitendo hiki. Anaona kweli mwanangu, huyu mwanangu amejitambua yeye ni nani. Mwanangu ametambua haki yake. Kwa furaha ya Mungu ni kutimiza mahitaji yako ili jina lake likapate kutukuzwa. Mungu anapokutimizia mahitaji yako, hata wanaokuzunguka watasema kweli huu ni mkono wa Mungu. Kwa jina la Mungu linapatwa kutukuzwa kupitia mtoto wake. Kuweni majasiri wa maombi. Kuweni majasiri, msiogope kwenda kuomba. Mungu ni wa rehema. Tunaposema ni wa rehema, rehema maana yake ni kupewa kile usichostahili kupewa. Kwa hiyo haijalishi ni mtoto ni mtukutu kiasi gani, umemkosea Mungu kiasi gani, bado una haki ya kuomba mahitaji yako ya msingi. Naomba muelewe hili na msininukuu vibaya. Sijasema kwamba mkatende dhambi. Nimesema kuomba mahitaji ni haki yako ya msingi. Hiyo ni haki yako, weka akilini. Ngoja niwatolee mfano. Nyumbani hapo na watoto wako, lakini kuna mtoto wako mmoja unajua kabisa huyu mtoto wangu ni mtukutu sana, hajabadilika bado, lakini kuna mahitaji ya msingi ambayo lazima umpe. Huenda kupitia mahitaji yale ataweza kubadilika, maana inakuwa ni neema. Unampa neema, unampa kile asichostahili kupewa. Mfano ni mtoto hapendi kufanya kazi, na sheria inasema asiyefanya kazi na asili, lakini wewe unampa neema, unampikia kabisa chakula kwa sababu ni mtoto wako, haitabadilika. Unampikia chakula, unamwekea tena, muulize mwanangu, umekula? Umeshiba? Kupitia ile neema, huenda mtoto akabadilika, akakaa chini akasema, kumbe mama ananipenda hivi, mama anahitaji nibadilike. Kupitia ile neema mtoto, kupitia ule upendo ambao unamuonyesha mtoto, atapata ule moyo wa kubadilika, wa kusema kumbe mama ananipenda japokuwa mimi ni mtukutu, kwa nahitaji nibadilike. Ndivyo ilivyo kwa Mungu wetu. Mungu wetu ametupatia neema kubwa sana ya upendo. Tugundue upendo wake kwenye maisha yetu. Anatupatia uhai wa bure, anatupatia chakula kila siku, ili tutambue upendo wake kwetu, ili tukapate kubadilika, tumrudie yeye. Watu wa Mungu, msiogope kuomba mahitaji yenu. Mwendeni Mungu. Mungu anapenda sana mtoto muwazi, mtoto ambaye anaongea kitu kilichoko moyoni mwake. Kuna muda ambapo unamkosea Mungu mpaka unaogopa kuongea naye. Mungu anaanza kukuongelesha yeye mwenyewe. Ngoja niwape mfano. Mtoto wako anaweza kawa amekukosea mpaka anaogopa kuongea na wewe, lakini wewe kama ni mzazi unatambua kabisa huyu ni mtoto wangu. Unaanza kumuongelesha, unamwambia mwanangu, vipi? Mbona siku hizi hauniongeleshi? Nimekukosea nini? Nimekunyima nini mwanangu? Nimekunyima chakula? Mtoto mwenye hekima atajibu, atasema mama, nimekukosea, nisamehe.
Mama atajibu, wewe ni mwanangu, nimeshakusamehe hata kabla hujaniomba msamaha. Kisha mzazi utamuonya mtoto wako kwamba siku nyingine usiache kuongea na mimi, nieleze mahitaji yako yote ya msingi. Mimi ndio mzazi wako, hakuna mwingine zaidi ya mimi, hakuna anayekupenda zaidi ya mimi. Ndivyo ilivyo kwa Mungu wetu. Kuna muda tunaacha kabisa kuomba, Mungu anatutafuta kabisa, anaanza kutuongelesha, naambia wanangu, mbona siku hizi hatusemezani? Wakati niliwaambia haya, njoni tusemezane, lakini mbona hatusemezani siku hizi? Kuna nini? Nimewakosea nini wanangu? Nimewanyima nini wanangu? Niambieni mimi baba yenu. Ndipo Mungu anapenda mtoto ambaye ataongea kile kilichomo moyoni mwake. Mwambie Mungu kilichopo moyoni mwako. Mwambie Mungu, mimi nahisi hatia, nimekukosea baba yangu. Mungu atasema, mwanangu, nilishakusamehe tokea zamani. Usiache kuongea na mimi, mimi ndio baba yako ninayekupenda, ninayejua thamani yako. Hao wengine usiwaambie, hawajui thamani yako hao. Mimi niwe wa kwanza, nieleze shida yako, nitaitatua kwa sababu wewe ni mtoto wangu. Watu wa Mungu, mwelezeni Mungu mahitaji yenu. Mwambieni Mungu kile kilicho ndani ya moyo wenu. Mwambieni kabisa. Mungu anakuambia, mwanangu, mbona nakuona umekaa kimya sana? Nini, kulikoni? Mwambie kilichomo ndani ya moyo wako. Mfano, unaweza kuwa nyumbani na watoto wako, afu unamwona mwanako kama hayuko kwenye hali sawa hivi. Unaamua muulize, mwanangu, vipi? Kulikoni? Mtoto aliye na hekima atamueleza mzazi wake kilichomo moyoni kabisa. Mwambie Mungu kabisa, Mungu, mimi nahisi chuki. Mwambie kabisa, moyo wangu Mungu umejaa chuki, namchukia ndugu yangu, simuelewi kabisa, namchukia huyu ndugu yangu. Nisaidie, nifundishe, nipate moyo ambao hauna chuki ndani yangu. Mungu atakusaidia endapo utamwambia kile kilichoko ndani ya moyo wako. Mueleze Mungu mahitaji yako. Mungu atakutimizia mahitaji yako. Ni haki yako ya msingi kumwomba Mungu mahitaji yako. Nasisitiza kabisa hili, nenda kwa ujasiri. Mungu ana rehema hata kama uwe ni mzambi kiasi gani. Itambue haki yako. Piga magoti, mwambie Mungu, Baba, ninahitaji hiki kabisa. Ninahitaji mtaji wa kufungua biashara. Mungu ataangalia, Mungu anaiona mbele yako. Ataona sawa, mwanangu, umeniomba, ni hitaji la msingi. Lakini nikikupa sasa hivi, nikikupa hili gari sasa hivi, baada ya miezi 3 mbele kuna ajali naona itakutokea. Kwa hiyo kwa hekima ya Mungu anaamua zile miezi 3 zipite kwanza ili akuepushe na ile ajali, na kisha anakutimizia kusudi lako na hitaji lako. Kwa hiyo Mungu sio mchoyo kama mnavyofikiria. Mungu hajawahi kumnyima mtu hitaji lake. Ombeni kwa ujasiri. Mungu anatupenda jinsi tulivyo. Wewe usijione ni mzambi. Mimi nawaambia nyie wote ni watoto wa Mungu. Muone Mungu kama baba yako. Ukimwona Mungu kama baba yako, utakuwa na ujasiri wa kumwambia yote mauchafu ulionayo, utamwambia yote ya moyoni mwako. Mweleze Mungu, omba msaada kwake. Ongea na Mungu kila siku. Ongea naye kila siku, ni baba yako. Eleza shida zako, mwambie. Yeye yuko tayari kukusikiliza hata kabla hujaongea. Sikio lake sio zito namna hiyo. Ongea na Mungu.